Kwanza ni kushukuru mkuu wa mkoa na timu yako kwa kututembelea, kwa sababu tunaamini unapenda maendeleo katika mkoa wako wa Mbeya. Manake kiwanda bado hakijakamilika, lakini umeona kuna sababu ya kututembelea ili kututia moyo katika huu uwekezaji ambao tumekusudia kuufanya katika mkoa wako wa Mbeya. Lakini kipekee nipende kuwashukuru sana pia Benki ya Kilimo kwa namna ambavyo wameweza kutuwezesha. Kama unavyoona magodauni makubwa ambayo yako mbele yako yanaendelea na ujenzi kwa tija ambayo tumewezeshwa na Benki ya Kilimo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake ambao ni mkuu wa mkoa na timu nzima ya mkoa huu wa Mbeya. Kipekee tuwashukuru sana kwa ajili ya hilo, lakini tukuahidi mkuu wa mkoa, nia yetu ni kuhakikisha hii Pareto tunaanza kiwanda ambacho tumeagiza kitaanza kutengeneza kodi, lakini tunataka tuende mbele zaidi, ikiwezekana tutengeneze viuatilifu ambavyo iko tukiuza sehemu zingine, wao ndicho wanachoenda kutengenezea madawa. Sasa na sisi tukafikiria mbali zaidi kwamba inakuwaje Pareto ni ya kwetu, tunaweza kuuza na sisi tena tunaenda kununua. Sasa tumefikiria kwamba sisi tuanze kutengeneza madawa ili nchi zingine tuanze kuwauzia baada ya kuwa madawa. Kwa hiyo tukuahidi mkuu wa mkoa, kama mipango yetu itakwenda kama tulivyopanga, mwakani unaweza ukaja kuzindua kiwanda chetu hapa ambacho kitakuwa kina hatua zaidi ya hii ambayo tunaifanya sasa hivi. Kwa hiyo tuwashukuru sana waandishi wa habari, lakini tukushukuru wewe mkuu wa mkoa pamoja na timu yako kwa muda wenu na kuweza kututembelea kwa ajili ya kututia moyo. Tunawashukuru sana. Asante.